Ai mtume, kwani kuna shida?
Dada Emily, fungua kamera dada Emily.
Nimewasha. Nimewasha. Mtume, nimefungua kamera.
Umefungua?
Mungu wangu, kwani iko selfie?
Nataka nikuonyeshe kitu ambacho hujaona
Kitu gani mtume?
kwa muda mrefu dada Emily.
Ni kitu gani mtume sijaona kwa muda mrefu?
Usiwe na wasiwasi.
Eh?
Dakika tu kidogo utaweza kuona. Ushafungua kamera.
Ndio nimefungua mtume.
Emily, tunataka kujua jinsi tutaangamiza dada yako.
Ndio mtume.
Naam, kwa sababu hajakuwa akitii amri za Mungu. Na huko huko kuzimu ndo tunataka kumrudisha.
Ndio mtume. Tamrudisha tu mtume.
Kwa hivyo dada Emily,
Mtume.
kwa sasa nataka tuondoke tuelekee pahali ambapo dada yako yupo.
Mimi mtume.
Naam,
Mi niende nikaone dada yangu mahali yako.
takuongoza dada, usiwe na wasiwasi.
Ai.
Ni kwa nini unahofia dada Emily?
Fatma. Mama wa Malindi.
Naam, mama wa Malindi, yule ajiitaye Fatma.
By this time muona.
Itabidi leo muone na macho yako, kwa sababu mnafanana, wanawafananisha nawe.
Na sasa mtume. Sawa, twende hata sija twende, tunaenda njia gani mtume?
Naomba tuelekee upande huu.
Sawa mtume. Sawa. Na mtume, I hope niko safe.
Usiwe na wasiwasi dada Emily,
Mi bora unilinde mtume. Mtume, niko na watoto nalea, niko na watu ninalea mtume. Niko na watu ninalea, watu wengi sana.
kila kitu kiko sawa.
Niko na watu wananiangalia mtume.
Mungu anatuongoza kila mahali ambapo tunaenda.
Mtume, niko na watu ninalea mtume. Unajua hivyo hata wewe.
Usiwe na wasiwasi dada, nataka ujionee, kisha wewe mwenyewe utanielezea.
Sawa mtume.
Naam, na leo ndio siku ya mwisho.
Mtume, na kwenye nasikia sauti ya mama Malindi mtume.
Dada Emily, huyo ni dada yako na huyo ni mama wa Malindi ambaye tunataka kumwangamiza siku ya leo.
Kai. Kai Mungu wangu.
Naam,
Mungu.
Mpumbavu umenidanganya.
hata kama ni damu yako
Hebu ngoja kidogo mtume, kwanza nimuone. Unajua sijai muona mtume.
Sasa hivi saa 8. Mwenzangu aliniambia saa 5 hivi atakuwa ameniletea huyo mpumbavu.
Sijai muona. Acha kwanza nimuone. Acha kwanza nimuone.
Sasa hivi saa ngapi?
Jesus Christ. Na ni yeye mtume.
Mimi mtoto wangu karibu najifungua.
dada Emily,
Mtume.
huyo ni mama wa Malindi na amekuwa akituangamiza.
Sasa hivi jamani, sijui nitafanya vipi jamani. Lakini nami lazima niwe binadamu hata iwe vipi.
Hata yule Masai alitaka kumtoa kafara na
Uchungu jameni. Uchungu.
kumbadilisha, lakini
Uchungu.
Lakini mtume naona anaumwa. Tumsaidie, mtume anaumwa.
hakuna jinsi tunaweza msaidia dada, bali tu kumwangamiza, kwa sababu ameangamiza wengi.
Naomba mnisaidie jamani, nisaidieni.
Lakini mtume tunaweza msaidia bado. Lakini sasa shida yeye bado ni spirit. Sasa mpumbavu hata atasaidiwa aje?
Babu nisaidieni.
La dada, huyo anafaa kurudi kuzimu, apende asipende.
Sina hata nguvu jameni. Lakini sasa hivi huyo mpumbavu saa 8 mwenyewe anajua kwa kwamba saa 5
Hakuna vile mtume tunaweza msaidia. Ona mtume anaumwa. Anaumwa.
Hatuwezi msaidia hata kidogo dada.
saa 6 nilizaliwa nishajifungua. Na siwezi nikajifungua kama mpumbavu hayuko hapa, itakuwa vipi basi?
Lakini kwa nini basi unilete nikuje nimuone akiumwa mtume?
Mambo gani haya?
Kwa nini unilete nikuje nimuone akiumwa? Na hii ndio kitu sikuwa nataka.
Mambo gani haya jameni?
Sikuwa nataka hata siku moja nikuje kumuona. Mimi sikuwa nataka.
Nitafanya vipi basi jameni?
Nilikuwa nataka tu nikae hivyo kama sijai muona.
Oh, mababu naomba mnisaidie.
Juu sasa ona. Sikia zile vitu zenye anaongea.
Nawafanyia kazi, nimewapa kila kitu ambacho mnastahili.
Sikia, sikia. Lakini hata yeye kwenye ni mtu wa aina gani mtume?
Itakuwaje sasa hivi mnanigeuka, mnaniacha peke yangu, mnaniacha upweke jameni?
Huyu mtu anaongea, anataka tu mababu. Mababu anamsaidia na nini?
Naomba mnisaidie mababu.
Dada Emily, huyu mama amekuwa akitoa watoto wenyewe kafara. Amekuwa akituma watu wake na kunajisi wanawake, na imekuwa ni mbaya sana kwa macho ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo yote najua, lakini sikia mtume, sikia tu anaumwa. Hata yeye muangalie tu muhurumie basi. Si basi tummalize basi mara moja. Si twende kama ni kumaliza, umalize tumuondolee tu hiyo uchungu yenye ako nayo. Juu mtume sasa hizi uchungu zote ni za nini mtume? Si basi tumalize tu once. Enda umalize.
Dada Emily,
Mtume.
tunaondoka sasa na tunaenda kumwangamiza.
Tumwangamize tu saa hii basi. Mwangamize tu saa hii. Acha kushinda anaumwa. Alafu wewe mwenyewe unajua akizaa huyo mtoto itabaki ni mambo zingine mtume.
Yaani mababu wameamua kuniachanisha.
Amegeuza akili ya watu wengi ambapo hata wajielewi na vitu wanafanya hawaelewi.
Mimi nimewafanyia kazi kwa muda mrefu, miaka yangu yote nimewafanyia kazi. Sasa hivi nahitaji usaidizi wao, wameamua tu waniachanishe mimi hapa.
Kwa hivyo dada, usimuhurumie wala kumtetea.
Lakini hamna tatizo.
Najua inakuuma kwa sababu ni mmoja wa familia yako, lakini aliamua kutenda maovu.
Najua kwa kwamba haya yote yatakwisha. Mpumbavu akishafika basi ni hivyo. Haya yote yatakwisha. Yaani huyo nitamuua vibaya, jamii nitamuua vibaya.
Kwa hivyo dada,
Tena nitainywa damu yake. Lazima nibaki kuwa binadamu ama hata iwe vipi, lazima.
hatutamhurumia, ni kumaliza.
Si basi hata niende nimuone nikiwa hapo karibu nimuulize kama anaweza badilika.
Dada, ukimkaribia dada yule, basi naye ataweza kukuumiza na kukuangamiza.
Sasa huyu mjinga atasaidiwa aje? Hata mamangu alizaazaa aje mtu anakaa hivi surely? Sasa hizi ni mashida gani sasa?
Dada yule.
Mtume karibu atuone. Karibu hata atuone.